Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mastori yanayozidi kukick na kuzungumziwa sana huko mitandaoni. Watu wanazidi kufunguka vitu tofauti tofauti, na hii hapa jamani ni kutokana na hii ni majibu au results ambazo majibu ambayo yameweza kutoka kuhusiana na maendeleo ya EP ya MBOSSO Khan, lakini vile vile album ya HARMONIZE Konde Boy Mjeshi. Nimetoka kuletea story kuwa katika EP ya MBOSSO Khan kuna wimbo wake mmoja umepata shida. Wimbo ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, Yataniua Penzi Yataniua. Hiyo ngoma ya mapiano imeweza kutolewa kwenye platform ya YouTube. Lakini nikaweza kukwambia kuwa muda ule kipindi nakuletea hiyo story kwenye platform zingine zote ngoma ilikuwepo. Spotify, Boomplay, Audiomack ngoma ilikuwepo, lakini kwenye platform ya YouTube ngoma ilikuwa imeshushwa. Unaona bwana, so watu wakaanza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuwa bwana, inawezekana hiyo ngoma imeshushwa kwa sababu Diamond Platnumz amekopi style ya uimbaji wa wimbo wa Asake ambao unaitwaje ule wimbo ule? Wimbo unaitwa Peace Be Unto You. So ni wimbo wa Asake, msanii kutoka huko Nigeria. Watu wameweza kusema kuwa Diamond Platnumz ndo ameweza kukopi style ya uimbaji wa huyo mwamba kwenye ngoma hiyo ya MBOSSO ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana, kuna haya ni maendeleo sasa ya album pamoja na EP ya album ya HARMONIZE pamoja na EP ya MBOSSO, kwa sababu wote walitoa siku moja. Tunakumbuka hicho kitu walitoa siku moja masaa yale yale kabisa, kila mmoja aliweza kutoa masaa hayo hayo, yani wote ukiangalia muda waliotoa pamoja na MBOSSO huo muda, HARMONIZE huo muda. Sasa haya yalikuwa ni maendeleo ya jana ambapo anakuambia kwamba kuwa mpaka sasa EP ya MBOSSO ndo inaongoza kwa streams nyingi kwenye platform mbalimbali, Boomplay, Spotify pamoja na sehemu zinginezo. Anasema Boomplay huko kulikuwa na HARMONIZE alikuwa na streams 378,000, lakini MBOSSO alikuwa na streams 660,000, ambapo HARMONIZE jamani ametoa album ya nyimbo 14 na MBOSSO ametoa EP yenye nyimbo 6. Kwa hiyo watu wanasema vipi hii imekaaje? Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, kwenye Spotify pia huko MBOSSO anaonekana anakimbiza kwelikweli. Sasa akaja akasema tulijua mapema mno, kwa hiyo HARMONIZE alizani atamfunika Kani. Anasema kaogopa kupromote ili pesa zisikufe bure. Kwamba HARMONIZE ameacha kupromote ili asije akatupa pesa zake bure. Okay. Kwa sababu kwamba EP ya MBOSSO ni kali kuliko albamu ya Konde jamani. Kwa sababu kwamba kwani hata albamu ya High School uliona ana ipromote, ya anatoaga nyimbo baada ya hapo anafanya show huko mitandaoni, tunaachia wakina Team Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba hapo ndo ujue muziki wa Tanzania ni WCB, yani ukijichanganya, akijichanganya inamtokea puani. Wanasema kwamba kwanza watu wamekosea kusema HARMONIZE level yake ni MBOSSO, yani wanamkosea MBOSSO heshima kabisa. Akaja akasema muziki wa WCB upo mitandaoni tu. Anasema kwamba nini kwamba kuposti na kuwa trendi mnajiona kwamba mkitoa nyimbo na kuposti na kuwa trendi basi mnajiona mna nyimbo nzuri. Kwa sababu kwamba anasema kwamba twende ni kuzungushe Kariakoo kesho. Anasema usiposikia ngoma hata moja ya MBOSSO nakubali kuwa mkeo. So huyu hapa ameweza kujitoa kabisa, anajiita Frey Scott. Anasema kuwa endapo atazunguka Kariakoo pote wakakuta hamna ngoma hata moja ya MBOSSO, basi huyu jamaa yuko tayari kuolewa na huyu mwamba. Yakaja akasema basi sawa. Anasema kwamba nyie na nyie postini jamani msanii wenu basi, au kwa kuwa akasema hata kupromoti ndio maana na nyie mnaacha kusupport.
Anasema sasa itakuwaje, maana naona nyimbo zake haziendi kabisa. Album katoa lakini naona ni utoporo tu. Yakaja akasema kuna namna kaka HARMONIZE anahitaji mental counseling. Binafsi anajiona kawa mkubwa kutoa albums kiholela wakati anajishusha pasipo kujua. Album licha ya maandalizi kuiandaa kwa muda kuna kuipa promotion kubwa, lakini pia ili kupokelewa kwa ukubwa. Tunapata kazi sana kumtetea huku mtaani, yeye ajui tu. Okay. Mwingine akaja akasema achana tu na kuwa na nyimbo 6. HARMONIZE ana nyimbo 5 ambazo zilikuwepo hapo tangu muda sana. Lakini hilo nyie mmelisahau. Kwa sababu kwamba ndio maana nimeona kama streams milioni 2 Audiomack, nikashangaa kumbe kama ni 6 aliziachiaga, simfuatiliagi huyu jamaa. Huyu akaja akasema kwamba EP ya MBOSSO ni mbaya sana, imebebwa na nyimbo 2 tu, Yataniua pamoja na Aliyokopi basi, ila Konde Boy bado ni moto. Kwa sababu kwamba hapo toa yeye Kajala Masanja, Paula Ibra, Angela bodyguard wake, wateja wa Paula Closet pamoja eti anasema kwamba ukiangalia hapo kwa makini lazima zitabaki streams 14 tu. Anasema kwamba wacha endelee kuimba watu. Anasema KONDEGANG, kwamba Konde Boy modern taarabu. Huyu akaja akasema HARMONIZE ni kama mtu mwenye kufanya muziki kimidadi na sio kuweka plani na kuangalia soko limekaaje. Sasa hapo pamoja na kuchamba bado ngoma 6 zinamkimbiza kwenye ngoma 14. Mchumali amebaki mbee, alijonjo mbee. Huyu akaja akasema sasa EP imeandaliwa hard launch kabisa. Anasema kwamba ukicheki hizo streams zote za MBOSSO zimebebwa sana na kolabo 2 tu. Tofauti na hapo wasingetoboa. Ila WCB ndo wanaona wameshamaliza Konde tayari.